Kila siku mwanaume ana kazi ya mapenzi ya kinyume na maumbile. Mwanaume anapenda mambo ya mgongo, mwanaume anapenda michezo ya tope. Unamfumania kila siku, anakwambia wenzako ananipa, wewe si unipi. We kula unakula unashiba basi, au ushibi na shiba, unachokitaka unakipata, fanya mambo yako. Mwanaume akisha kujibu hivyo achana naye, usimuongeleshe kwa chochote. Wewe unaenda unamfuata mwanaume wako eti unamwambia eti mimi nikikupa na utatulia mme wangu, nafikiria atakukatalia. Akukatalia, atakwambia nipe nitatulia. Mwisho wa siku kiko wapi? Mwanaume kasha kukata utepe, kasha kutatua malinda yote. Wenzako wanaenda kunya mavi yana ncha, wewe mavi hayana ncha. Wenzako wanakunya, wewe unaharisha tu. Unahara tu, unachafua masinki. Ukikaa chini ukinyanyuka nzi wanakuzonga. Ukicheka tu ha pwa ushayabwaga. Mwanaume anakudharau tena, hana mpango na wewe. Anarudia mambo yake yale yale. Unafikiria mwanaume ambaye alishazoea kusikia harufu ya mavi kila siku atabadilika? Kila siku anataka kusikia harufu ya mavi tofauti tofauti. Unafikiri atabaki na wewe siku zote? Kwa taarifa yako, kama linda lako halijatatuliwa, kaa na linda lako hivyo hivyo lilinde. Wanaume ni kila siku nawaambia, kwanza akishakufanyia hivyo anakudharau, hana mpango na wewe. Kila siku nawaambia inayokwenda kwa Mungu. Usifikirie mwanaume atatulia kwa kumpa matako. Wale wenyewe tu wanaompa matako na anawaacha. Utakuja kumtuliza wewe? Wanawake mmekosa haya, mmekosa aibu, nyewe mnapenda kujizima data, kujitoa akili. Ai. Mmenishinda tabia ndugu yangu. Haya tena ndo kama hivyo, ushaachwa, linda lishatatuka tena. Mwanamume tena akikuangalia anacheka mbavu ana, anaona yule sketi ya solo. Hebu linde linda lako.